Anauliza kuangalia video za utupu zinaathiri nini kwa upande wa mwanamke? Sio kwa mwanamke tu, kuangalia video za utupu kuna psychological impact au kuna madhara ya kisaikolojia kwa mwanamke na kwa mwanaume. Video za utupu zinakuwa nearly perfect. Watu ambao wako kwenye video za utupu wana maumbile ambayo kwenye mazingira ya kawaida hayawezi kuonekana. Maumbile makubwa kwa upande wa wanaume, namna ambavyo wanakuwa wanashiriki tendo, muonekano na maumbile ya wanawake. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume unapokuwa unaangalia zile video za utupu zinabadilisha ile perception yako ya kuhusu ngono, namna ya kushiriki tendo, namna ambavyo unakuwa unalifikiria tendo inakuwa inabadilika, na inakuwa inabadilika kwa namna ambayo hauwezi kuja kufanya kwenye maisha ya kawaida. Hauwezi mwanamke ukishiriki tendo hauwezi kusquat, yani hauwezi kukojoa kama wanavyokojoa kwenye mavideo ya utupu. Kwa hiyo sasa mwanamke ambaye amezoea kuangalia video za utupu anataka mwanaume amfanye mpaka akojoe kama vile. Kwa hiyo anaingia kushiriki tendo akiwa na hiyo perception. Kwa hiyo ikitokea hajafikia hiyo point anakuwa disappointed. Kwa hiyo mwisho wa siku anaanza kuja kugundua kwamba pengine tendo linalokuwa anashiriki halinitoshi. Hivyo ndo anaanza kuwa withdrawn kutoka na nini? Kutoka kwa wanaume. Huyu mtu hana muda mrefu mpaka atakapokuja kuanza kuingia kwenye masturbation, kwenye kujichua, kwenye kujisugua. Akishaanza kuingia kwenye masturbation ndio hivyo anakuwa withdrawn kutoka kwa wanaume. Kwa hivyo ndo anavyokuwa anazidi kupunguza hamu ya tendo, anavyokuwa anapunguza uwezo wake wa kuwa attracted na wanaume. Na hilo swala huwa linamwathiri kisaikolojia. Wanandoa wengi wanateseka na hilo swala, wengi. Lakini kwa upande wa wanaume huwa inachangia kwa kiwango kikubwa. Inakuwa inaanza vile vile kwamba anakuwa anaingia kwenye tendo with the perception atamfanyia mwenza wake kama alivyokuwa anaona wanafanya kwenye video za utupu, na mwenza wake atafikia kusquat au kufika kileleni kama alivyokuwa anatarajia kwenye video za utupu. Akishindwa kumfikisha anakuwa disappointed, na mwenzake anaweza akampa negative comment kwamba you are a lesser man. Kwa anaweza akajikuta sasa anaanza kujifeel inferior, wanaangukia kwenye masturbation, anapoteza confidence, anakuwa anashindwa kushiriki tendo. Mwisho wa siku hivyo anaanza kupungukiwa nguvu za kiume. Hivyo ndo namna ambavyo kuangalia video za utupu na kunahusiana na masturbation na impact za moja kwa moja kwa mwanamke. Kwa ni mambo ambayo unatakiwa kujikinga. Ni vizuri kuangalia kwa ajili ya educational purpose, kuangalia kwa ajili ya kujifunza mambo fulani, lakini unatakiwa kuwa na limit, uwe na viwango. Unatakiwa tu uwe na uwezo ule wa kutambua kwamba kuna mambo mengine ambayo kwenye maisha ya kawaida hayawezekani.